Mimi nasema kama Musalia, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027. Haya maneno yote yakiwa pale, ni haki ya watu kuzungumza, lakini nataka niwaambie itakuwa vigumu sana. Wameshikana kwa serikali ya broad based. Ati sasa utaenda huko hey. Kwa hivyo mimi nataka tushikane, tufanye kazi pamoja, tuvuke vizuri, tuwe na proper resource allocation kwa bunge letu ili kila sehemu ya taifa letu ipate haki vizuri. This is that opportunity. Unajua, kuwa na bunge ambayo uko na majority na enough members of parliament ambao mnaweza shape agenda ya taifa, it is not easy. In many countries it is not easy. But we have a golden opportunity as Kenyans with the cooperation of Kenya Kwanza and the cooperation of ODM in the broad-based government. We have the greatest opportunity in a long time for us to correct and shape the agenda of this country for the better for many years to come. Let us take full advantage of it. Let us do it. So, we are here. Eid Mubarak. Tunaweza sema kwamba the golden era of aid has come to an end. The golden era of aid has come to an end. Sasa haya mataifa yameanza kujiangalia kindani. Yale mataifa ya Europa sasa yanaanza kuona kwamba ni lazima wabadilishe bajeti yao, waanze kuchunga maslahi ya Waeuropa, sio maslahi ya mataifa la bara la Afrika, maslahi yao wenyewe. Na pia wameanza kuona kwamba waanze kujimudu zaidi kwa mambo ya kisilaha, kwa sababu ule mpango wa NATO unabadilika pia. Kwa hivyo kule Europa tutaanza kuona pia bajeti zinapunguzwa kwa mambo mengine na wanaongeza bajeti ya kujihami na silaha. Kwa hivyo ndugu na dada Muislamu na Mkenya mwenzangu, funzo letu ni nini? Funzo ni kwamba ni lazima sasa tuwe na mikakati ya kujitegemea. Hakuna njia mbili wala tatu, ni njia moja sasa. Tuwe na mipango ya kujitegemea. Na ndio kwa sababu tuko hapa kwa Malindi Education and Development Foundation, barabara ya kujitegemea. Tuko na sheria karibu 700 ambazo wamezipanga ili bunge lijadilie alafu iwe sheria. Lakini ukifanya hesabu, niliwauliza hebu nipatie hesabu ya public participation for all these legislations mnaleta.
Itakuwaje? Wakaniambia, na niko na record, zingine ni 10 million na zingine zinafika 50 to 100 million at public participation. Sasa ukiwa na sheria 700 ambayo tunapanga tupitishe na ufanye hesabu na 10 million, tumeenda chini, hiyo ni 7 billion shillings. Yaani serikali kuu inafanya public participation, alafu bunge inafanya public participation, alafu Senate inafanya public participation, alafu inaenda kwa county government, alafu county government nayo inafanya public participation kwa sheria ile moja. Je, ndio kwa sababu tulikuwa tunasema Auditor General ni vizuri aangalie hii hesabu ya public participation inafika wapi. Sasa ikiwa public participation, sisi kuzungumza hapa na kuulizana hii sheria itakuwa vipi, ikiwa tutafanya bilioni 7, bilioni 8, bilioni 10 kwa mwaka kwa public participation, je, unajenga hospitali? Unaweka dawa kwa hospitali? Ama unafanya nini? Na ikiwa sasa tunaambiwa sasa tujichunge, kwa hivyo sisi wote lazima tukaze mishipi. Hata kwa mambo ya kisheria tukaze mishipi, tuangalie kwamba public participation tutaifanya vipi, kwa sababu ni jukumu la kikatiba, lakini ni vipi tutafanya ili gharama ya public participation isije ikashinda gharama ya kupatia wananchi dawa kwa hospitali. Na haya ndiyo masuala nyeti ambayo ni lazima tuyazungumzie ili tushikane na tuone kwamba tunaenda mbele kwa njia inayofaa. Tumeona mchezo, sometimes people think it's a game. My dear brothers and sisters, it's not a game. Tuambie watoto wetu, it is not a game. Baya akiingia university akifundisha, vijana wetu wakienda kwa university, saa zingine wanasema tunataka tuonje fujo kidogo ndio tujue fujo iko vipi. Alafu inawachamusha ili wafanye some commotion, wanataka kuonja. Tafadhali muonje ile kidogo, lakini msijaribu kwenda mbali zaidi, kwa sababu peace is very difficult to restore in any nation. Kwa hivyo niko hapa kusisitiza hivyo na kusema tunataka this cooperation between serikali ya William Ruto, Kenya Kwanza, kushikana na Mheshimiwa Raila na kushikana na viongozi wengine wote. Let us pull together. We can disagree, which is all right, and we must disagree from time to time, but we should not fight. We should not fight. Let us work together. Let us correct each other. Let us criticize each other, but let us be reasonable in what we do so that we move forward together.